Mvua kubwa inayokunya katika sehemu mbalimbali humu nchini imeharibu baadhi ya barabara katika eneo la Karachuonyo huko Homa Bay, hali ambayo imetatiza usafiri na kuwaacha wachuuzi wa samaki wakikadiria hasara.
Ndiyo taswira tunakutana nayo katika pitapita zetu katika eneo la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Barabara hazipitiki tena kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika sehemu hii. Hapa daraja lililokuwa likiunganisha eneo la Kandiege na Homa Hills limesombwa na mafuriko, hali ambayo imewalazimisha waendeshaji bodaboda kujenga kijidaraja hafifu kwa kutumia magogo.
Tunaomba national government wachukue hatua. Hii barabara imechukua muda kutokea mwaka wa 1918 mpaka wa leo haijaisha. Hatujui nini inaendelea. Hii sehemu hii hatuelewi nini inafanyika.
Hii mambo ya barabara inatusumbua sisi sana. Hata vile tumekaa hapa, vile tuko hapa, hii samba ni ya mtu. Hii barabara ukiona pande ile, upande ya kulia pale barabara ilitoka mwisho ikakuja kwa samba ya mtu.
Ni hali ambayo imewaghadhabisha waendeshaji wa bodaboda katika eneo hili baada ya mmoja wao kutumbukia kwenye mitaro hii na kupata majeraha, ili wachukua muda wa saa 2 kuokoa pikipiki yake kutoka ndani ya mtaro huu.
Barabara imetusumbua sana, imekatisha biashara ya hapa ya hii area yote. Wamama wanaumia, wababa watu wa bodaboda wanaumia. Hii daraja hapa walikuwa wamejenga, wameomba ardhi ya mwenyewe. Barabara iko kule chini, tutasaidika kivipi?
Kwa sasa wakazi wa eneo hili na wafanyabiashara hasa katika kituo cha Dhokmit katika eneo hili wanakadiria hasara kufuatia kukatika kwa barabara hii. Ombi lao sasa kwa serikali kuu kuwasaidia ili kuimarisha biashara zao ziende kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kanam, kaunti ya Homa Bay.